Mheshimiwa Jonas Nishakwita William Mbunda, ajiandae Mheshimiwa Shali Joseph Raymond, na muda ukibakia atachangia Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela.
Naibu Spika kunipa nafasi ya kuchangia taarifa ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024 2025. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutekeleza bajeti ya mwaka 2023 na 2024, lakini pia kuendelea kutekeleza miradi ya kielelezo na miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia nimpongeze Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, kwa kuandaa taarifa nzuri, lakini pia nimpongeze Profesa Kitila Mkumbo kwa kuandaa taarifa ya mpango, lakini pia nimpongeze Naibu Waziri Ahmad Chande, Naibu Waziri wa Fedha, pamoja na Mheshimiwa Nyongo, Naibu Waziri wa Mipango, lakini pia niwapongeze makatibu wakuu wa wizara hizi mbili na manaibu wa katibu wakuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kuchangia bajeti hii kwa kuanzia kwenye upande wa makusanyo ya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, uwezo wa nchi kukusanya mapato kulingana na tafiti mbalimbali zilizofanyika ni asilimia 24.58. Lakini sisi sasa hivi tunakusanya kama serikali tunakusanya asilimia 11.2 mpaka 12. Ukilinganisha na baadhi ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zinakusanya asilimia 20 ya pato la taifa. Lakini sasa kwenye taarifa ya waziri kwenye upande wa makusanyo ya mapato tumekadiria katika mwaka 2024 2025 tutakusanya asilimia 15.8 ya pato la taifa. Ukiangalia nilivyoanza kueleza hapo juu, ni wazi kwamba bado tuko chini katika mipango yetu kwenye makusanyo ya kodi. Kwa hiyo katika kipengele hiki bado niombe serikali iendelee kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya mapato mbalimbali kufikia viwango vile ambavyo vipo na uwezo huu tunao kabisa wa kuvifikia. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kukusanya mapato kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni kuanzisha vyanzo vipya, lakini kuna kupanua wigo wa walipa kodi, lakini pia kuna kuimarisha mifumo. Mimi nilikuwa niombe nichangie katika maeneo mawili, eneo la kupanua wigo wa walipa kodi, lakini pia kuimarisha mifumo. Katika kupanua wigo wa walipa kodi, ukiangalia na tathmini nyingi, tafiti nyingi zilizofanyika ni kwamba wanaolipa kodi katika nchi yetu ambao wapo kwenye sekta rasmi ni asilimia 40. Kwa hiyo bado unaona kabisa asilimia 60 hawalipi kodi, lakini wapo wanafanya biashara na wapo kwenye sekta ambazo sio rasmi. Kwa hiyo katika eneo hili niombe serikali iangalie namna ya kuweka mikakati ya kushirikisha sekta ambazo haziko rasmi ili ziweze kulipa kodi hata kwa kiwango cha chini. Lakini hoja nyingine nilikuwa naomba nichangie kwenye kuimarisha mifumo ya kukusanya kodi. Katika serikali imeweka mifumo mingi na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka mifumo mingi ya TEHAMA kwa ajili ya makusanyo ya kodi, lakini bado kunamatobo kwenye hiyo mifumo. Kwa hiyo niombe serikali kuimarisha mifumo hiyo, lakini kuhakikisha kwamba mifumo hiyo inasomana kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ifikapo mwezi wa 12 mifumo hiyo hiyo inasomana. Ikisomana mifumo hiyo, tuna uhakika kwamba tutaweza kukusanya mapato ya kutosha, inawezekana hata zaidi ya mara mbili ya kiasi tunachokusanya sasa hivi. Na katika mpango wa kukusanya mapato, mifumo hii imarishwe kwa upande wa TRA, na jukumu la pia la kupanua wigo wa walipa kodi hao, kupanua kutoka kwenye asilimia 40 kwenda asilimia 80 au 90, bado linatakiwa lisimamiwe na mamlaka ya TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali pia imeweka mfumo wa kukusanya kodi kupitia serikali za mitaa unaitwa Tausi. Mfumo ule nao bado una changamoto. Utakuta wakati mwingine walipa kodi wanataka walipe kodi, lakini wanakuambia mfumo uko chini, huwezi kuingia kwenye mifumo. Kwa hiyo tunakosa mapato kwa sababu mifumo yetu haijawekwa sawa kwa ajili ya kukusanya mapato. Kwa hiyo niombe serikali kuimarisha mfumo wa Tausi ili tuweze kukusanya mapato ya kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni kuna mpango wa kufanya reforms katika mashirika mbalimbali na taasisi za umma kupitia kwa msajili wa hazina. Serikali baada ya uhuru ilianzisha mashirika mengi na imeendelea kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kuanzisha mashirika na kuanzisha miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na msajili wa hazina. Kama mashirika haya, taasisi pamoja na makampuni ambayo serikali inahisa yatasimamiwa vizuri, nina uhakika kwamba tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukusanya mapato ya serikali na yataongeza kupunguza naksi kwenye bajeti yetu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kukusanya mapato ni jambo moja, lakini unaweza kukusanya mapato ukashindwa kuyatumia vizuri. Hivi karibuni umeanzishwa mfumo wa NeST kwa ajili ya kusimamia manunuzi. Katika hii bajeti ambayo tunaijadili leo na tutaipitisha ya mwaka 2024 2025, zaidi ya 70% ya fedha hizo ambazo zinapitishwa katika hiyo bajeti zinakwenda kwenye manunuzi. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mikakati mizuri ya kukusanya mapato, lakini tusipokuwa na usimamizi mzuri wa mapato hayo kwenye matumizi, hatutakuwa tumejenga. Kwa hiyo niombe serikali iendelee kutoa maelekezo na kusimamia kuhakikisha kwamba wizara zote, taasisi za serikali, mashirika ya umma pamoja na makampuni binafsi yaingie kwenye mfumo wa NeST ambao utasimamia na kudhibiti kwenye masuala ya manunuzi. Hiyo itatusaidia sana kupunguza matumizi makubwa ya serikali na fedha hizo zitatusaidia kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali na kufuta kabisa au kuzuia ile nakisi ambayo inajitokeza kwenye bajeti yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nichangie tena kwenye miradi ya kielelezo au miradi ya kimkakati. Ukiangalia katika mpango wetu wa maendeleo wa miaka mitano, mpango wa mwaka 2020, 2021 na 2025, 2026, kuna miradi ya kimkakati ambayo tuliiweka mle kwenye mpango ule, lakini mpaka leo hakuna dalili yoyote ile ya kutekeleza. Na miradi hiyo ingeweza kutusaidia sana kupunguza baadhi ya matumizi ya fedha za serikali, lakini vile vile kupunguza changamoto ambayo tunaipata kutoka kwenye matumizi ya fedha za kigeni. Kuna mradi wa chuma na makaa ya mawe Mchuchuma. Serikali inajenga miradi mingi sana ya kimkakati. Kuna mradi wa SGR, kuna mradi wa bwawa la Nyerere, kuna miradi ya madaraja. Serikali kama itaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunachimba chuma cha kwetu pamoja na makaa ya mawe ambayo yako pale pale, na sisi tumepata bahati katika dunia, sehemu moja unaweza kukuta chuma lakini na makaa ya mawe. Kwa hiyo tutaingia gharama ya kuyeyusha kile chuma. Serikali ingeweka mkakati wa kuhakikisha mradi ule unaanza ili tuweze kupata chuma cha kwetu na tuweze kupunguza gharama ya kuagiza chuma kutoka nchi zingine. Hiyo itakuwa imetusaidia sana kupunguza matumizi ya fedha za kigeni na tutakuwa na shida kabisa ya upatikanaji wa fedha za kigeni. Lakini pia kuna ile reli ambayo inatakiwa ijengwe kutoka Mtwara, Mbamba Bay na ile njia panda ya kwenda Mchuchuma na Liganga. Hiyo nayo itatusaidia kama chuma kile kitachimbwa, kitakuwa kimeyeyushwa, itakuwa ni rahisi zaidi kusafirisha kutoka Liganga kwenda kwenye bandari yetu ya Mtwara. Kwa hiyo ni vizuri katika mipango yetu ambayo tunaipanga na tutaendelea kuipanga tuhakikishe kwamba miradi hiyo miwili ya kimkakati inatekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia naipongeza kwa kutekeleza miradi mingi sana, miradi ya maji, miradi ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa hospitali za wilaya, lakini na miradi ya umeme kupitia REA.
Miradi hiyo imetekelezwa, lakini kuna miradi mingine sasa hivi imesimama kwa sababu wakandarasi wale bado hawajalipa.
Mheshimiwa
Kwa hiyo niombe serikali iendelee kulipa madeni, lakini pia naunga mkono hoja.
Jonas Yuki. Mheshimiwa Jonas, kengele ya pili hiyo. Mheshimiwa.